Iwepo hautoweza kusikia injili kwa maneno, basi kaipokee injili katika muziki.
Mhm. Aha.
Manake Mungu anatukuka katika sifa.
Mhm.
Waisraeli walipogundua kwamba Mungu hawasikilizi tena, walianza kumsifu kwa nyimbo.
Mhm. Kweli.
Wakaweka vitu vyote vya zamana chini, wakiongozwa naye Miriam, wakaanza kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Kwa hivyo uimbaji Mungu anapenda, iwepo tutauimba kwa njia iliyo nzuri.
Amen. Amen.
Na pia katika uandishi wa vitabu, iwepo pengine hautoweza kusikia neno, pengine kwa kusikiliza tu, basi una uwezo wa kusoma kwa kiundani ukaelewa.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Manake ukikaa kwenye, kwa mfano muda tumekaa wote, siwezi nikazungumza kitabu kimoja kiishe, lazima kuwepo na vipindi vingine.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo Mungu analeta neema ya kukusanya fikira zote jinsi ambavyo nataka watu wake wawe, kisha nikaweza kuandika.
Yes. Mhm. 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 Mhm.
Naam.
All right.
Kuna kitabu ambacho hiki ni kipya kabisa, kinaitwa kwamba Anchored in Purpose.
Mhm. Mhm.
Anchored in Purpose, nitakurejesha kwa ule wimbo nasema, nimeweka nanga yangu kwa Yesu, sitatingizika.
Mhm. Mhm. Ule wimbo tulikuwa tunaimba by the way.
Tukiwa wadogo.
Nimeweka nanga yangu kwa Yesu na sitatingizika milele daima.
Yangu kwa Yesu na sitotingizika milele daima.
Yeah, by the way.
Sasa kitabu hichi ndio hicho kinasema Anchored in Purpose, kwamba umeweka nanga kwa kusudi fulani.
Mhm. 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 Mhm.
Na kusudi hili ni kuweka mikakati kwa sababu ya safari inayokuja.
Mhm. Mhm.
Tunapoanza mwaka mpya, tuna safari tumeanza.
Yeah.
Ni nini ambacho umepanga kama sere?
Mhm. Yeah.
Ni nini unakusudia kufanya? Kwa hivyo kitabu hichi kitakueleza ni wakati gani unapaswa kuweka mipango, na hii mipango unamwekea nani?
Mhm. Wow. Mhm.
Ni mwanadamu ama ni Mungu?
Mhm. Ama Mungu.
Ni nani anayepaswa kuwa wa kwanza? Na kitakueleza aina mbalimbali za mipango kulingana na maandiko.
Mhm. Mhm.
Anchored in Purpose.
Mhm. Mhm. The spiritual tussle. What were you going through wakati ambapo uliamua kwamba nataka ninakili hiki kitabu alafu ukatafuta ile title The Spiritual Tussle?
Naam. The Spiritual Tussle ni kitabu ambacho nimekitoa katika kitabu cha Waefeso 6 kuanzia mstari sura 6 pale, ambapo ni vita vya kiroho.
Mhm. Mhm. Vya kiroho. Mhm.
Nilikuja kugundua kwamba maisha tunamoishi ni maisha ya kiroho.
Mhm. Yes. Mhm.
Ili niweze kufanikiwa, lazima nifanikiwe kiroho.
Mhm. Kiroho.
Basi kitabu hichi nikaandika mambo mengi sana. Nimeandika kule ndani jinsi nilivyokataliwa, jinsi nilivyoishi katika maisha ya ulevi, jinsi nilivyotembea katika anasa, mambo mengi, nikawa mtumwa wa shetani, jinsi ambavyo ni mambo gani shetani amekupangia.
Mhm. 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 Mhm.
Unajua wewe umepanga mwaka 2025 utanunua gari, lakini shetani pia amepanga, amekupangia.
Yeah. Mhm. Mhm. Ana yes.
Kwa hivyo ni wewe mwenyewe mwanzo utangulie kupanga na umkabidhi Mungu mipango, basi shetani hashindwe.
Ni ukweli. Mhm. Mhm. Amen.
Lakini ukikaa tu useme kwamba mwaka 2000 nitafanya hivi na hivi na hivi, shetani atakupangia na atakuweka kwenye vita.
Mm. Mhm. Eti nitaolewa. Mm.
Ukiwa umeolewa ama unataka kuolewa, na akili chini.
Mhm.
Maandiko yanasema write what you want down in paper.
Mhm. Mhm.
Hey, na ukishaandika chini, mwambie Mungu, this is my petition, nataka kuolewa mwaka ujao.
Yes. Mhm. Yes. Yes.
Anza kuomba na Mungu atakutendea.
Mhm. Ukweli, kwa sababu kila kitu ni spiritual, vita vipo, lazima uombe.
Lakini ukiamka tu useme nitanunua gari, umeandika wapi?
Mhm.
Fanya maagano na Mungu.
Hata kama una hela.
Hata kama una hela, andika chini, mwaka ujao nitanunua gari.
Mhm.
Kisha mwambie Mungu, angalia, sio tu mdomo wa kinywa, bali nimeweka kwenye maandiko.
Mhm. Mhm.
Manake Mungu alipoona uongozi ama mamlaka ya Melchizedeki umefika mwisho, aliandika kwenye ukuta.
Yes. Ukweli.
Kwani Mungu si angemtumia malaika mwambie?
Mm. Ni ukweli, by the way, aliandika.
Si Mungu angemtumia malaika mwambie, hebu nenda mwambie?
Ama hata angetamatisha tu, haikuwa lazima mwambie.
Si angetamatisha tu. Lakini Mungu aliandika, ina maana kwamba soma, uongozi wako umefika mwisho.
Aliandika. Asome. What a revelation. Sikuwa nimefikiria hivyo kweli.
Unaelewa?
Mm.
Kwa hivyo
Asome ili internalize vizuri.
Kwa hivyo unapoweka mipango umeandika chini.
Mhm.
Kila wakati nenda kwenye ile mipango, mwambie Mungu, nilikuahidi hili, mwaka huu nitakujengea hekalu.
Mhm.
Mungu ndio niliandika.
Mhm. Mhm.
Na pia usije ukaandika vitu mingi serehe.
Mhm.
Usije ukapanga kwamba unataka hapana.
Nijaze A4. Mhm.
Chukua mpango mmoja na mwambie Mungu, huu mpango nao.
Okay. Mhm.
Mungu, mimi nimeteseka kwa muda mrefu wa ugonjwa.
Mhm.
Mwaka huu nataka nipone.
Huu ndio. Mhm.
Andika chini, mwambie Mungu nataka uponyaji.
Mhm.
Manake Mungu akikupa uponyaji, Afya ikirejea, utapata nguvu na utafanya kazi na utapendwa kama ulikuwa umedharauliwa, na kama heshima inarudi, kama wewe ni mwanandoa utapata mtoto.
Mhm. Mhm. Ukweli. Mhm. Heshima inarudi. Ukweli.
Manake njia zote zitakuwa zimefunguka. Kwa hivyo ukiwa na lengo fulani, mkabidhi Mwenyezi Mungu, atalitenda.
Mhm. Mhm. Amen.
Usije ukaenda na listi ya pale kubwa sana pana.
Mhm. Alafu najua wakati mwingine tunaandika ile list alafu tunasahau hata tuliandika nini. The other day tulikuwa, I think hapa msikilizaji, siku moja nikikuuliza kati ya zile resolutions ambazo uliandika labda umeweza kufanikisha ngapi, na kuna mtu aliniambia kwamba Sele, mimi hata sikumbuki niliandika nini. Sikumbuki niliandika nini. Kumaanisha labda ulijaza karatasi, haukuwa na nia na lengo, na haukuwa na nisemeje ile udhabiti kwamba this exactly is what I want.
Unajua, unapofanya mipango sio lazima itimike.
Mm.
Hilo jambo unafaa uelewe.
Mm-hmm.
Sio lazima umepanga, sio lazima itimike. Wewe andika, mpe Mungu, kisha subiri Mungu akupe jibu.
Amen.
Muulize kwanza Mungu, je, mradi huu unauonaje?
Mm.
Mungu atakwambia huo mradi haupo. Upo lakini wewe hauwezi ukanijengea hekalu wewe ninapokuona.
Mm. Huu mwaka haupo. Aliambia Daudi.
Mtoto wako atanijengea hekalu.
Mm-hmm.
Yeye ana kusudi la kujenga
Na kwa kawaida Daudi angekasirika aseme nina uwezo na kila kitu.
na uwezo. Aha.
Yeah.
Lakini ni kwa sababu aliwasiliana na Mungu. Kwa hivyo unapoweka mipango yako, mwanzo muulize Mungu, jambo hili litaendelea au halitaendelea.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.